Kipindi hiki ambacho gharama za maisha zimeendelea kupanda, wafanyabiashara wengi wanalalamika kushuka kwa mauzo na faida. Kupanda kwa bei za bidhaa muhimu, kodi za pango na ushuru kumeathiri pakubwa sekta ndogo na za kati. Je, hali halisi ikoje mashinani? Katika mitaa mbalimbali ya jiji la Nairobi, wafanyabiashara wanasema wateja wamepungua kwa kiasi kikubwa. Wengi wa wananchi wanapunguza matumizi na kununua bidhaa za lazima pekee kutokana na kupanda kwa gharama za maisha.
Naitwa Terry, nafanya kazi kwa boutique. Not good cause at first ilikuwa easier ku bring in stock, but as for now imekuwa ngumu cause unapata una add dead stock inakaa kwa shop sana hivyo sasa at time at first, but as for now unajua iko minimal, price iko juu, kila kitu iko juu, so wamepungua. Hii life ishuke, standards za living zishuke.
Kupanda kwa bei ya mafuta na usafirishaji kumechangia ongezeko la bei ya bidhaa sokoni. Hali hii imewalazimu baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei ili kufidia gharama, jambo ambalo limewafanya wateja kupungua zaidi.
Naitwa Michael Kibochi, fanya biashara ya kuuza chakula sana sana ugali na kanyama, na kwa saa hii biashara iko sawa, kwa sababu mbeleni kama wakati wa uhuru biashara zilikuwa juu sana na customers walikuwa wengi mpaka chakula inaisha, mnakosa chakula. Lakini kwa saa hii si kuzuri hata kidogo. Ya watu ni pesa hawana.
Wataalamu wa uchumi wanasema hali hii inatokana na kupanda kwa gharama za maisha na mchanganyiko wa mambo yakiwemo mfumuko wa bei na changamoto za kiuchumi duniani. Wafanyabiashara sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati kwa kuweka mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara ndogondogo ili kuchochea ukuaji wa uchumi na kulinda ajira.
Naitwa Zedekiah Otieno. Hali ya biashara mimi siwezi ficha. Ni kubaya brother, ni kubaya. Manake hata nikirudi kwa ukweli siwezi sema ati government ni mbaya. Manake kuna loan wanapeana, sio ni ukweli? Lakini loan inapeanwa kumradi maisha bado iko, hali ya maisha iko juu. Unaona? Saa unapata ni sawa biashara mtu anatoka anaenda kutafuta, lakini wanunuzi hawana, manake maisha imepanda, gharama iko juu. Okay, siwezi ficha. Mi serikali yenye naweza pongeza ni ya Mwai Kibaki. Total hiyo ndio serikali yenye naweza sema, serikali yenye nimeona at least kuna maendeleo ilifanyika. Cha pili, pia ya Uhuru Muigai Kenyatta siwezi kataa. Na pia hata ya Ruto siwezi sema ati ni mbaya vile, shida ni gharama ya maisha iko juu. Okay, suluhu mi kwa government swali tu ni moja, ama suluhu ni moja, sio swali. Acha niachane na swali. Masaa ya maswali hazijafika bado. Kitu ya kwanza kwa serikali, kitu muhimu wanaweza hata tafuta hata kama ni miezi 3 kwa wale biashara wenye wako chini, wasiwahi lipa tax kwa miezi 3, miezi zingine miwili wanalipa, wananyamazisha tena miezi zingine mitatu hawalipi, kama wako na haja na kusimamisha wananchi. Lakini kama wako na haja na kushibisha matumbo zao, waendelee kuweka government hivyo venye iko. Yeah.
Wafanyabiashara wanaendelea kupambana na hali ngumu ya kupanda kwa gharama za maisha, huku wakitumainia kuwa nafuu ya kiuchumi itarejea hivi karibuni. Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa Nairobi, Dandora, jina langu ni Fidel Mureithi.